Leo ni siku nyingine mbaya katika historia ya haki katika taifa letu. Ni siku nyingine mbaya ambayo tumeona madhara ya katiba mbovu inayofanya mahakama zetu zinakosa uhuru kwenye maamuzi. Leo ni siku nyingine tumeona madhara yake. Tumeyaona madhara hayo kwenye uamuzi mdogo wa kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, lakini madhara yake hayapo kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, yako katika mfumo wetu wa haki kwa ujumla wake. Kwa hiyo uamuzi wa leo uwe sababu kwetu wanachadema kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Ndugu zangu, bahati njema, na katika hili naomba nifikishe shukrani zangu. Mosi, kwa jopo letu la mawakili ambalo kwa siku zote za kusikiliza mashahidi 13 na vielelezo 39 vilivyoletwa mahakamani wameivua nguo wazi upande wa jamhuri kwamba hapa hakukuwa na kesi ya kujibu. Na shukrani hizi zifike vile vile kwa wote ambao wamekuwa wakiuhabarisha umma, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya mwenendo wa kesi hii, kwa kuwa kwa uwezo wa mawakili na kwa nguvu yenu mliofikisha ujumbe, umma wote wa Watanzania kwa kiwango kikubwa, umma walio wengi wapenda haki, leo wote tulikuwa tunajua mwenyekiti Mbowe na wenzake hawatakuwa na kesi ya kujibu. No case to answer. Hiyo ndio ilikuwa jambo la wazi sana. Lakini ni bahati mbaya sana, pamoja na kesi hii kumulikwa na vyombo vya habari, pamoja na kesi hii kuwa hadharani, bado jaji amekosa ujasiri wa kusimamia haki na ukweli. Sasa ndugu zangu, naomba niseme tu kwamba kisheria, kama ambavyo jaji alisema, huu ni uamuzi mdogo. Kisheria uamuzi huu mdogo hauwezi kukatiwa rufaa. Sheria zetu zimefunga, hauwezi kukatiwa rufaa. Kama kungekuwa na fursa ya kukata rufaa mapema sana, tungeukatia rufaa huu uamuzi. Lakini kwa sababu hakuna fursa ya kukatia rufaa, leo nitasema kwa muktasari, lakini tutawaita siku moja tuchambue kwa kina ushahidi huu wa mashahidi 13 na vielezo 39, ni kwa nini tunasema there was no case to answer, no case to answer, hakukuwa na kesi ya kujibu. Hilo tutawaita katika wakati mwafaka. Lakini leo tumekuja kuwaambia kwamba pamoja na hayo yaliyofanywa na jaji, mapambano yataendelea, sio tu nje ya mahakama ya kudai katiba mpya, bali tutaendelea na mapambano mahakamani dhidi ya kesi ya uongo, dhidi ya kesi ya michongo, mpaka haki ipatikane. Na ninawashukuru sana wanapwani na kanda zote zingine mliokuja kwa wingi leo mahakamani, asanteni sana. Ni vyema sasa kama ambavyo mmekuja leo tarehe 18 Februari kuonyesha mshikamano wa pamoja, tuendelee kuhamasishana ili tarehe 4 mwezi Machi tuendelee kuonyesha nguvu ya umma kwamba sote tupo pamoja na mwenyekiti wetu Mbowe. Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi, na katiba mpya haiepukiki, si ndio? Ni sasa, si ndio? Kwa hiyo mshikamano huu wa leo Uamuzi wa jaji wa leo uendelee kutupa tu ujasiri na matumaini, pamoja na mapito yote tunayopita, kusonga mbele mpaka haki ipatikane. Waheshimiwa viongozi na wanachama, tunajua wazi kwamba jaji wakati anatoa uamuzi wake kuna shtaka moja alimkuta mshtakiwa namba 1 hana hatia, shtaka namba 6. Na jaji akaeleza sababu kwa nini kwenye shtaka namba 6 mshtakiwa namba 1 hana hatia. Lakini jaji huyu huyu katika kesi yenye maslahi kwa umma, kesi inayohusu jambo kubwa kama uhujumu uchumi na ugaidi lenye hukumu kubwa, jaji huyu kwenye shtaka la kwanza, shtaka la pili, shtaka la tatu, shtaka la nne amesema kuna kesi ya kujibu, lakini amekwepa hata kueleza sababu zipi za msingi zilizomfanya akute kuna kesi ya kujibu. Pamoja na ukweli ulio wazi wa namna ambavyo mashahidi waliokuja kutoa ushahidi wengi wao walijichanganya na walidhihirisha wazi kwamba kesi hii ilipangwa, kesi hii ilikuwa ni ya michongo. Jaji amekwepa kufanya uchambuzi, na hiki ni kielelezo cha haki kushindwa kupatikana mahakamani.